A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kama alivyotanguliza mkaribishaji wetu kwamba malengo ya kikao hiki ni kuzungumza siku ya Quds au ni kuizungumzia Quds, au kwa ibara nyingine ni kuizungumza au ni kuzungumzia Palestine au Palestine. Lakini kwa nini Quds? Kwa nini Palestine? Kwa sababu tatu muhimu. Sababu ya kwanza, jambo la Quds au jambo la Palestine ni jambo la kiakhlaqi. Hii sababu ya kwanza. Sababu ya pili, jambo la Palestine au Quds ni jambo la kidini. Na jambo la tatu au sababu ya tatu, jambo la Palestine au Quds ni jambo la kiwanadamu. Nikianza na nukta ya kwanza kwamba ni jambo la kiakhlaq. Sisi katika dini ya Uislamu, na naamini vile vile kwamba dini nyingine zitakuwa na imani hiyo hiyo ya kwamba siku zote unapoona ndugu zako wana matatizo, unapoona Waislamu wenzako wamekumbwa ni balaa, wajibu wako wewe kama Muislamu lazima uhakikishe ufanye mbinu zozote za kuwatoa katika matatizo waliokuwa nayo. Tunasoma katika maandiko muhimu na katika maagizo ndani ya Uislamu kutoka kwa mtume wa Uislamu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaposema ya kwamba man lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, ambaye hajali mambo ya Waislamu basi huyo si Muislamu, bali ambaye hajali mambo ya watu. Hili jambo muhimu. Jambo jingine katika kuelezea kwamba Quds ni jambo la kiakhlaq ni dhulma. Sisi tunaamini katika Uislamu, na bila shaka ni imani ya dini zote na vitabu vyote vilivyotoka mbinguni vinaamini ya kwamba unapompata mtu anadhulumiwa, unapompata mtu hatendewi haki, wewe ni wajibu wako kusimama kumsaidia yule ambaye hatendewi haki. Unapopata katika jamii au kuna watu wanaoharibiwa mambo yao, wanaofanyiwa ufisadi, ni wajibu wako kama mtu mwenye dini, ni wajibu wako kama Muislamu kujitahidi kumuondoa kwenye ufisadi, kwenye matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa haya machache naweza nikasema ya kwamba tukio la sisi leo kukusanyika hapa tukaizungumza Quds au tukaizungumza Palestine ambayo Quds iko ndani yake ni jambo la kiakhlaq. Lakini jambo la pili muhimu vile vile, nukta ya pili muhimu, jambo hili la Quds au jambo hili la Palestine ni kadhia diniya islamia, ni jambo la kidini. Ni jambo la kidini vipi? Tunapoisoma Quran Surat Isra aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea tukio la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kusafiri kutoka Makka kuja Palestine, kuja Jerusalem kwenye msikiti mtakatifu. Tukio hili Mungu analizungumza ndani ya Quran la safari ya mtume kutoka Makka kuja Palestina. Kwa hivyo tunapolizungumza jambo la Palestina, tunapolizungumza jambo la msikiti aliyofika mtume, kwa mantiki hii hakuna shaka ya kwamba jambo hili ni jambo la kidini. Kama ambavyo Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, kiongozi wa Waislamu mkubwa huyu na hususan madhahibu ya Shia Ithna Asharia, alitangaza rasmi kwamba Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wote duniani, Waislamu na Wakristo, bali Na wasiokuwa na dini walizungumze jambo la Palestina, walizungumze jambo la Masjidul Aqsa, waelezee yanayowakumba Waislamu na Wakristo katika ardhi ile. Lakini napenda kwenye nukta hii kwamba jambo hili ni jambo la Kiislamu, nijaribu kidogo kuingia ndani ya Uislamu. Baada ya kuisoma hii aya na baada ya msafara wa Mtume kutoka Makka kuja zake Madina, sisi tunaamini katika Uislamu kwamba nyumba ya kwanza iliyojengwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu ni Al-Kaaba iliyopo katika mji wa Makka. Baada ya kujengwa nyumba hii ya ibada, nyumba ya pili ilikuwa ni Masjidul Aqsa, msikiti ulioko Jerusalem au Palestina. Kwa hiyo kwa daraja, kwa heshima, huu ni msikiti wa pili. Lakini si hivyo tu, Waislamu kabla ya kuelekea Maka kwenye swala zao walikuwa wakielekea kwenye msikiti ulioko Palestina. Kwa hiyo kibla cha kwanza cha Waislamu ilikuwa ni msikiti ulioko Palestina. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Aya hii ni ishara ya mabadiliko yaliyotokea kumtoa Mtume kuelekea Masjidul Aqsa au Masjidul Aqsa Baitul Muqaddas na kumrejesha kuelekea Makka. Lakini si hivyo tu, sisi katika dini ya Uislamu tuna fahari kubwa kwamba katika msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipofika pale Palestine, Masjidul Aqsa, alimfunga mnyama wake pale, akabakia pale. La kwanza muhimu vile vile tunaamini ya kwamba pale Mwenyezi Mungu aliwakusanya mitume wote waliopelekwa akiwemo Nabii Isa na Musa na wengineo, na pale wakaswali, aliyewatangulia alikuwa ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo haya yote yanatuonyesha ya kwamba msikiti huu Masjidul Aqsa ulioko Palestine ni msikiti wa Waislamu, na ndio maana nikasema tukio la Quds vile vile ni tukio la kidini, ni tukio la dini ya Kiislamu. Nukta ya mwisho na ya tatu kumalizia mazungumzo yangu ni nukta ya kwamba tukio la Quds au jambo la Palestine ni jambo la wanadamu, ni jambo la wanadamu, halimuhusu tu Muislamu, halimuhusu tu Mkristo, bali linamuhusu hata asiyekuwa na dini. Ndugu zangu, matatizo wanayokumbana nayo Waislamu wa Palestine na Wakristo wanaoishi Palestine kwa kweli ni matatizo ambayo sisi kuyanyamazia ni kunyamazia haki. Sisi kuyanyamazia ni kunyamazia jambo kubwa ambalo ndilo hasa asili ya dini. Wana matatizo katika nyanja nyingi mno. Ndugu zangu waandishi, mtakubaliana na mimi kwa mnaofuatilia habari yanayojiri katika ardhi hii uliopo msikiti mtakatifu, katika ardhi hii ambayo Isa au Yesu amezaliwa, katika ardhi hii ambayo Kanisatul Qiyama, kanisa la Al-Qiyama ambalo ndio amezaliwa mahala hapo Isa alayhi salam. Nyumba za sehemu hii kuvunjwa ni kitu cha kawaida kila siku inayokwenda kwa Mungu. Si nyumba tu, tumeona katika mapambano vipi makanisa yalivyovunjwa, tumeona vipi misikiti ilivyovunjwa, tumeona vipi madrasa, shule na vyuo vilivyokuwa vikivunjwa kwa silaha za hatari na silaha za kutisha. Si hivyo tu, ndugu zetu wa Palestine, Waislamu na Wakristo, moja katika mambo wanayokumbana nayo ya kutisha ni kuharibiwa ardhi zao za kulima. Hawa ni wakulima wa mizaituni. Ni kitu cha kawaida kuingia matrekta na kusafisha ardhi zao na kusambaratisha mimea waliokuwa nayo. Kwa hiyo kana kwamba kuna mipango ya kuwamaliza watu hawa na kuwaondoa moja kwa moja katika ardhi ile na kutokuonekana kabisa. Ni jambo la kawaida na ni jambo la kusikitisha kumuona mwanamke wa Kifalestini mjamzito pasi na kuangalia dini yake, kulingana na hajiz, kulingana na vituo vya polisi hivi, Hajiz madha naqul, vizuizi hivi vilivyoko pale ndani ya nchi hii. Mama mjamzito anajifungua kwenye kituo, kwenye hajiz, kwenye kizuizi. Ni jambo limekuwa la kawaida. Kwa hiyo ni hali ya maisha ya kutisha. Tumeona vipi watoto hawa wanavyowarushia mawe wanajeshi, na wanajeshi wanaachia silaha zilizokuwa hai kwa kurushiwa mawe. Kwa kweli haya ni hali na ni mazingira ambayo hatuwezi kuyenyamazia. Na haya ninayoyasema ni masala ya wanadamu, hayana mahusiano na dini. Yanayowakumba haya ni ndugu zetu wa Kristo, yanayowakumba haya ni ndugu zetu Waislamu. Kwa kweli mkakati ulioko pale ni mkakati wa kufuta kabisa Ufalestini, ni mkakati kabisa wa kuwaondoa wasiwepo kabisa katika nchi yao na katika ardhi yao, kama nitakavyozungumza muda baadaye kidogo kuthibitisha kwamba nchi hii ni nchi yao na ni mahala pao. Lakini si hivyo tu, kwa kweli tunayo haki leo ya kukumbuka sisi watu hawa vipi walivyojazwa kwenye magereza ya Israeli. Wamejaa kwenye magereza, kosa dogo, matatizo madogo, wamejazwa watu wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na matatizo yoyote. Lakini la kusikitisha zaidi na la kuhuzunisha zaidi ni kiwango cha mayatima, kiwango cha wajane kilichokuwa cha ziada ambacho kwa kweli kinasikitisha na kutia huzuni. Ukijaribu kusoma yaliyowakumba wa Palestina, Waislamu na Wakristo, mauaji ya kinyama ya kikatili, kwa kweli yanatisha ukiyafuatilia na kuyaangalia. Mwisho niseme ya kwamba ardhi ya Palestina ni ardhi ya Waarabu, ni ardhi ya Wafalestini. Hili neno Orshlim au Or Salim, huyu Salim ni Mwarabu, bali hata huyo Ibrahim ambaye ndiyo amemzaa Ishaq akamzaa na Ismail. Ibrahim nchi yake sio Palestina. Ibrahim ni Mwiraki aliyeamia Palestina, akafariki Palestina, akazikwa katika mji wa Jalili. Kwa hiyo nchi ya Palestina ni nchi ya Waarabu bahta, Waislamu na Wakristo ndiyo nchi yao na wala si nchi ya mwingine yoyote. Na niseme kwa kweli kwamba matatizo yaliyoko Mashariki ya Kati, matatizo yaliyoko Mashariki ya Kati, vita vinavyoendelea, kukosekana utulivu Mashariki ya Kati kunakoendelea, ambako kunachangia na sisi vile vile kukosekana kwa amani. Mimi naamini haya yote ni kwa sababu jambo la Palestina kati ya Wafalestini na Waisraeli, jambo hili halijatibiwa. Jambo hili kama litatibiwa, kama litaangaliwa vizuri, litasimamiwa vizuri, kukapatikana utulivu na amani katika ardhi ile, mwenye haki akapewa haki yake, naamini ya kwamba Mashariki ya Kati yote ingekuwa salama salimini. Vita dhidi ya Yemen, vita vinavyoendelea dhidi ya Syria, vita vinavyoendelea kule Iraki, hali ya kutotulia inayoendelea kule Libya na Lebanon na Bahrain, haya yote ni sababu ya tukio la Palestini, ya kadhia ya jambo la Palestini halijapata dawa, halijapata solution, halijapata tiba. Jambo hili likipata tiba, naamini ya kwamba Mashariki ya Kati yote itakuwa imetulia. Ugaidi ambao leo tunakumbana nao duniani na ambao ni hatari ya kutisha mno, dunia haijawahi kusikia. Ugaidi huu naamini ya kwamba jambo la Palestini likitibiwa, likisimamiwa vizuri, naamini ya kwamba ugaidi huu wa hatari na wa kutisha hautoisambaratisha dunia wala kuwa hatari kwa nchi nyingine kama nchi zile za Kiafrika. Mwisho nitoe wito na maelekezo. Elekezo la kwanza, napenda nitoe wito kwamba vyombo na taasisi za kimataifa, vyombo na taasisi za kimataifa kama vile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liweke nia ya dhati, liweke nia ya dhati, sio kukosa nia, sio kubabaisha babaisha. Liweke nia ya dhati la kuhakikisha Wafalestini, Waislamu na Wakristo walioko pale wanakaa kwa amani kama wenzao wote duniani. Umoja wa nchi za Ulaya, Umoja wa nchi za Afrika, Umoja wa nchi za Kiarabu, taasisi hizi zote Za kimataifa, vyombo vyote hivi hebu viwe na nia ya dhati kabisa na nia ya haki kabisa kuhakikisha kwamba watu hawa na wao wanaishi kama wanadamu wa kawaida. Mfalestina leo hii anapoamka roho iko juu juu, anytime, wakati wowote anaweza kuuawa. Vyombo vya kimataifa viliangalie kwa makini, watu hawa waishi kwa amani na kwa utulivu kama wanavyoishi wenzi wao duniani. Jambo jingine ni wito wangu kitaifa. Kitaifa napenda niikumbushe nchi yangu. Sisi wa Tanzania kutoka kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumekuwa mstari wa mbele kuwaunga mkono wa Palestina. Waandishi mtakuwa habari hizi mnazitambua zaidi ukifuatilia kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mahusiano yetu sisi kama Watanzania, utapata ya kwamba tulikuwa karibu mno na Wafalestini. Tulikuwa karibu mno. Tuliwaenzi kwa hali na mali, kwa maneno na kwa kila kitu tulichokuwa nacho. Ningeomba kwamba yale yaliyokuwa na Mwalimu Nyerere, na kwa sababu sisi Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa, hebu taifa hili bado lifuate nyayo za Mwalimu Nyerere katika jambo la Wafalestini, kwa sababu Wafalestini wa Mwalimu Nyerere ndio Wafalestini ambao wako leo, hawajabadilika, ni wale wale. Huu ni wito wetu kwa taifa letu hili tukufu. Lakini vile vile wito wetu, mimi ninaamini ya kwamba kitendo hiki cha leo sisi kukaa kwenye vyombo vya habari na nyinyi kuzitangaza habari hizi duniani, naamini ya kwamba lina athari ya kuwabakisha Wapalestina Waislamu na Wakristo, lina athari kubakisha makanisa na misikiti ya Palestina. Naamini ya kwamba lau dunia ingenyamaza kimya, leo hii kungekuwa Masjidul Aqsa, msikiti huu kibla cha pili cha Waislamu, kingekuwa leo hakipo. Naamini hivyo. Naamini ya kwamba Kanisatul Qiyama alipozaliwa Yesu Kristo lingekuwa leo halipo. Lakini kitendo hiki cha sisi kukaa kunyanyua sauti, naamini ya kwamba ndiyo kubakia. Kwa hivyo nilikuwa ninawaomba Watanzania wote, Waislamu na Wakristo, Ijumaa ya mwisho, Ijumaa ijayo, tutoke sote tutembee matembezi ya amani, matembezi ya mshikamano, matembezi ya umoja, kunyanyua sauti yetu duniani kwamba tunachokiomba ni Wapalestina, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wakae kwa amani. Leo hii sisi hapa tunafunga Ramadhani kwa utulivu kabisa, kwa raha, hakuna mtu anayetushambulia, hatuna wasiwasi wowote, na hili vile vile tunaliomba liwepo katika ardhi ya Palestina. Kwa hivyo tutoke siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuiambie dunia kwamba tunachokitaka sisi kwa Palestina ni amani. Tunachokitaka sisi kwa hawa watu waishi kwa utulivu. Watoto wa Palestina wanayo haki ya kuishi kama watoto wa Tanzania. Wazee vikongwe vya Palestina vinavyo haki ya kuishi kama vikongwe wa Tanzania. Wamama, akina mama wajawazito wanaojifungua katika mazingira magumu Palestina wanayo haki ya kujifungua mazingira mazuri kama wanavyojifungua hapa Tanzania. Kwa hivyo tutoke siku ya Ijumaa tuliseme hilo. Na mwisho nimalizie kwa dua hii nzuri tu kwa kuiombea Mungu Palestina. Mungu, tuko sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani na maelewano kwa watu wote. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba ardhi hii ya Palestina, ardhi ya mitume, iwe vile vile ni ardhi ya amani na ardhi ya maelewano. Mwenyezi Mungu, kama tulivyokuwa tunaelewana hapa Tanzania, Waislamu na Wakristo, hatujui kubaguana. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umoja huu uudumishe katika ardhi ya Palestina, wawe wamoja kama tuliokuwa moja. Asanteni sana.